Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Marekani na Israel zimepanga kuanzisha kampeni kali ya ulipuaji wa mabomu katika miundombinu ya nishati nchini Iran, kulingana na ripoti iliyotolewa mnamo Ijumaa kupitia shirika la habari la CBS News likinukuu vyanzo vingi. Kulingana na ripoti hiyo, huenda wimbi la mashambulizi hayo likawa gumu zaidi hadi sasa na huenda likaanza mwishoni mwa juma likilenga vinu vya kuzalisha umeme na mitambo ya kusafisha mafuta. Mipango ya Marekani ni kulipua kila mahali huko nchini Iran, na wa Iran wanasema wao wamejipanga kwa ajili ya mapambano hayo. Vyanzo vingi vya habari vya Marekani viliambia CBS kwamba Israel imearifiwa kuhusu mashambulizi hayo na imekuwa ikishirikiana na jeshi la Marekani, lakini ikabainisha kuwa rais wa Marekani Donald Trump hajatoa kibali cha mwisho kwa ajili ya mpango huo. Gazeti la Wall Street Journal limeripoti kuwa Trump aliidhinisha mpango huo, huku maafisa wa Marekani wakisema kwamba maendeleo ya haraka katika nyanja ya diplomasia yanaweza kumfanya kufuta mashambulizi hayo yanayoweza kutokea. Afisa mmoja wa Israel alikanusha madai hayo akiambia CBS kwamba Israel haifahamu uamuzi wa kuanzisha upya operesheni kamili za kijeshi wala haijaombwa kwa Israel kujiunga na hatua zozote za kijeshi dhidi ya Iran. Hofu imekuwa ni kubwa. Marekani inatamani kumaliza vita hivi kibabe, lakini inashindikana. Ilitumia Israel katika mapambano haya, lakini wakati huu Israel ni kama vile imejiweka pembeni, na mpango wa sasa huenda ukaihusisha vilivyo Israel. Mpango huo umeripotiwa kujadiliwa siku ya Ijumaa wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri uliofanyika Camp David, vyanzo vimeripotiwa baadaye vilisema. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt aliambia CBS News kwamba Trump wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri alisisitiza kwamba Marekani itashinda na Iran haitakuwa na silaha za nyuklia chini ya uangalizi wake. Trump pia aliwaambia waandishi wa habari kwenye kituo cha mafungo cha Camp David kwamba Marekani itaipiga Iran vikali sana. Tutawapiga sana, Trump alisema. Wakati fulani watasema hawatoweza kuvumilia tena, anasema rais wa Marekani Donald Trump. Teheran imetayarisha mpango mpana katika kukabiliana na mashambulizi unaoweza kutokea. Kujibu ripoti ya CBS, afisa mkuu wa usalama wa Iran alisema kwamba Teheran imejitayarisha na ipo tayari na ina mpango wa kina wa kukabiliana na uzembe wowote wa Marekani ambao Marekani itafanya, kulingana na shirika la habari la Tasnim la nchini Iran. Afisa huyo ameripotiwa kusema kuwa mpango huo wa kukabiliana ni pamoja na kulenga miundombinu muhimu nchini Israel na miundombinu ya nishati ya Marekani katika eneo hilo. Vitisho vya mara kwa mara vya Trump vya kuishambulia miundombinu ya Iran. Hapo awali alitishia kushambulia vinu vya nguvu vya nyuklia vya Iran na miundombinu mingine. Katika chapisho la Julai 22 kupitia ukurasa wake wa Truth Social, Trump alisema kuwa Marekani itapiga bomu kituo kimoja cha nguvu au daraja kila wakati Teheran inapoamuru kushambulia meli katika lango la bahari la Hormuz. Na hata mapema Julai 15, Trump alitishia katika mahojiano na shirika la habari la Fox News kwamba Marekani itaondoa vinu na madaraja yote ya Iran ikiwa hakuna makubaliano mapya ya amani yangeweza kufikiwa kati ya Teheran na Washington. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Hata hivyo, Iran inaendelea kushambulia meli zinazopita katika lango la bahari la Hormuz, huku meli mbili zikidaiwa kushambuliwa mnamo Alhamisi, lakini pia mashambulizi mengine yakiendelea katika baadhi ya mataifa yenye uhusiano wa karibu na Marekani ikiwa ni pamoja na Kuwait pamoja na Bahrain. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Tutakufahamisha kwa mapana.